Okay, mambo ambayo inaweza fanyika, ile mambo ya vita ya mashamba na nini ifanyike, ni kitu rahisi sana, ni kitu wazee wanaweza kukaa hapo chini. Mambo ya kukimbia kotini, kotini we inachukua muda sana kwa mambo ya makesi. Kwa hivyo tunaambia wazee wetu wale wa zamani, sisi tunajua kuna watu ambao wanaongoza kila kijiji na kuna wale wanaongoza kila upande wa mashamba, kwa sababu tukisema huko Angata Barikoi kuna wazee ambao wako huko, I know them. Ukikuja kama kwetu tunajua ni nani. Sasa badala ya kukimbia kotini kwenda kutatua shida zetu za mashamba kotini, nataka niwasihi kuwa tuache tukae chini, tukae na wazee wa kijiji, tukae na machiefs, madisi na county commissioners wetu, alafu tutaitue maneno yetu amicably. Mambo ya kwenda kotini tuachane nayo.
Kwa majina naitwa Francis Kibet Roitich kutoka Nakuru City. Ya pili, hapa tumeungana leo kwa sababu ya tumeungana kama viongozi wa Nakuru na ili tuweze kutoa matakwa yetu kama wakazi wa Nakuru kulingana na yale maneno yaliyosikika jana kutoka juzi, maneno ya Angata. Kwanza kabisa tunaweza kushukuru viongozi ambao waliweza kufika pale kutuliza mambo ambayo ilikuwa imefanyika pale, na sisi kama viongozi kutoka Nakuru tuna condemn hilo jambo kabisa na tunatafuta solution, suluhu ya ambayo tunataka ikuwe ni suluhu ambayo itadumu. Wale viongozi ambao walitokelezea jana, jambo ambalo waliongelea, tumesikia ni jambo ambalo ilikuwa ya kushika na kuonyesha mwelekeo wa nchi yetu. Kuna mengi bado ambayo yanataka tutafute suluhu, kama kuna boundaries ya maneno ya mashamba hapa Nakuru, pia ikuwe ni mkondo mpya wa serikali hii yetu ili iweze kusaidia watu wengine pia tumalize hii shida ambayo sisi tunaweza kupatana naye kila wakati, maneno ya mashamba, maneno labda ya wizi ya ng'ombe, vitu kama hiyo. Na mimi kama kiongozi, kwa kutoa mwelekeo ambao uko sahihi, tunaomba security yetu ya nchi ikiongozwa na Interior CS Murkomen ya kuwa aweze kuunganisha watu kwa kukaisha chini wazee kama vile wamesema, tuongelee maneno ya security sector, maneno ya lands, maneno na kadhalika ambayo zinatuhusu sisi kama Wakenya, especially here Nakuru and the country at large. Mimi kwa leo hatukuwa na mambo mengi kwa sababu mandugu zangu hapa wataweza kuongea zaidi kuhusu the same thing, lakini sisi tunashukuru kwa ile vyovyote vile kwa sababu ya wale viongozi walijitokeleza jana. Karibuni.
Okay. Kwa majina naitwa Sheila Chepkirito. Niko hapa kwa niaba ya kina mama. Kwanza ni kuwapatia pole wote ambao walipoteza wapendwa wao, na pia kushukuru Department ya Interior kwa sababu waliingilia kati kwa wakati unaofaa. Ya tatu, ningependa pia kuhimiza unity ama kukuwe na mawasiliano wakati kuna jambo kama hilo mapema, so that the society wasifeel kwamba they are being oppressed by the government. This government, as you know, Angata Barikoi is in Rift Valley, and the residents are Kalenjin. But we'll be addressing the president as the president of the Republic of Kenya. The issues of land should be solved in Kenya as a whole, not in Kalenjin land only. This is an indicator kwamba kuna scenes mingi ya dissatisfaction kwa maneno ya shamba. So we are addressing the president, His Excellency William Samoei Ruto, atokeze and work with the Ministry of Health kukuwe na solution About the land disputes. Na pia kuna hii maneno ya elders. Bado iko under public participation. We urge the government iharakishe hiyo process so that these elders can be in place so that they can be resolving issues kabla mambo iharibike. Ya tatu na ya mwisho, kwa wanapolisi ama police in this country, we wish that sheria ya polisi bado iangaliwe so that wananchi wapate haki yao whenever kuna clash between the police and the society, mtu ajue nafasi yake ni wapi, so that we control the stray bullets in this country. It is becoming so much and it is becoming so rampant. So sheria ya polisi iangaliwe, mahali inafaa irekebishwe, na pia hapo kwa raia, defense ya raia against stray bullets or live bullets ikuwe indicated clearly so that mtu anapo engage kwa hiyo action ya kushoot anajua the consequences. For the families who lost their loved ones, we want to condole with them na tunawaambia poleni sana. Pia Wakenya wengine wote wenye wamepoteza maisha kwa sababu ya maneno ya askari, tunawapatia pia pole. Hii safari ni ya Wakenya wote. Nchi mzima iko na land disputes. So hatuwezi sema kwa sababu the president come from this region, he should address Rift Valley alone. No. Can he address the issues of this country yenye ina affect lands? Asanteni sana.
Okay, kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Anthony Rotich Kipterter. Mimi nilikuwa mheshimiwa wa wadi ya Keringet huko Kuresoi South. Na leo tumekutana hapa town ya Nakuru ili tu condemn ile kitendo ilifanyika huko Angata Barikoi, ambapo tuko na watu wetu huko Angata Barikoi. Kama mimi mwenyewe niko na relatives huko, niko na babu zangu ambao walitoka Kericho zamani 1946, ambapo sisi tunasikia kama ni historia walitoka hapo, kwa sababu mimi ni kijana mdogo. Ile kitendo ilifanyika Angata Barikoi ni mambo ya kusitusha sana. Tupata mapolisi wetu, maaskari wetu ambao tunawalipa na taxes wetu, wanaua watu wetu, wanaua raia ambao hawana silaha, hawana nini. Ndio tuliona na uchungu sana. Ndio ndiposa leo tumekutana hapa ili tuseme pole kwa familia ambayo waliathirika. Niko na familia yangu huko waliathirika. Hiyo mtoto ya chief ambaye aliuawa upande ile ingine ni mtoto ya shangazi wangu, ambapo tumeongea na yeye asubuhi akiwa na uchungu sana. Nataka niseme asante sana kwa wale viongozi wote ambao wali enda huko jana wakafanya mkutano ya faragha, wakaelewana na vile mambo itatatuliwa ya mashamba. Hapa Nakuru pia tuko na shida ya mashamba na tunaomba serikali kuu iweze kututatulia mambo ya mashamba. Tunajua huko mambo ya boundary sasa imeanza hapa Mau, vile tulikuwa tumeahidiwa na president wetu kuwa itatengenezwa. Nataka nishukuru president kwa sababu tayari mambo ya demarcation imeanza na imeanza na amani. Sasa hii tunasikia wale wanafanya demarcation upande wa Mauche, Naiswet na kuelekea Marishoni. Upande nyingine, kwa sababu tulikuwa tunaelekea ile mambo ya Angata Barikoi, nataka nishukuru CS wetu wa security, Mheshimiwa Murkomen. I know you are up to the task. Tunajua wewe unawezana na hiyo docket. Na tukiongea Bwana Murkomen, watu wetu wasiumie. Haswa wanakuangalia kwa sababu wanasema ni yule mtu tunaweza ongea naye lugha moja moja kwa moja. Bwana Murkomen, ile kazi ilifanyika upande ile na IG, nataka niwashukuru sana kwa sababu mlifanya kazi mzuri. Kwanza IG mwenyewe I thought it was a very bad person. Kumbe IG ambayo tuko naye Kenya hii ni ule IG huwa anasikiza. Ile mambo ya kupiga transfer ama mapolisi wale walihusika na mambo hiyo, nataka kuambia Bwana IG haijatosha, tunataka watu wafungwe, wapelekwe jela kwa sababu ni watu wanajulikana. Mwisho ni kusema wale watu wetu ambao waliathirika na mambo hayo huko Angata Barikoi, nataka niwasihi mkae chini, mkae na wazee, Alafu muanze kutatua hizo maneno zenu. Nataka nishukuru MP wa Emurua Dikirr Bwana Johana Ng'eno ambaye alikuwa kiongozi wa kwanza kufika mahali hapo wakati wa vita. Nataka kukushukuru na niseme Mungu akubariki na uanze kuendelee vile mliongea vile utawasaidia watu wetu wa Angata Barikoi. Asanteni sana kwa kunipatia nafasi.
Mimi naitwa Kering Kipkorir Noah, mkaaji wa Nakuru Kaptembwa. I'm here today to express my displeasure and also condemn the happenings that we saw in Angata Barikoi. Angata Barikoi pale ni nyumbani. And ya kwanza kwanza wacha nipeane pole kwa familia waliathirika, na ningeweza kuomba kwamba kungekuwa na alternative conflict resolution mechanism inaweza kutumika kumaliza shida ya mashamba kwa sababu watu wetu sana wanaathirika. And other than using force, I believe kuna njia yenye serikali inaweza kutumia ikaweze kutatua hizo mashida. In a broad-based government where every community has a right, I believe also as a Kalenjin community, other than the president being our tribesman, we believe we have an equal right to the privileges in terms of even security that needs to be provided to our people. So kuona kwamba watu waliweza kuuawa in a way ingeweza kuepukana kupitia kwa public participation or even a different approach other than using force is actually regrettable. I want to appeal to the government that we don't want to see any more of our killings of our people, kwamba watu wetu wakaweze kukalishwa chini, waende huko wapate haki na ukweli na wakaweze kupea watu wetu. So we want to ask our people, even as we look at the demarcation that is supposed to happen in Mau area, we want to see a harmony and a very peaceful process that will see the process being done in a proper way. So tunasema pole na tunaomba kwamba tutulize amani. At least now hakuna maandamano. So serikali isifanye ile vitu itaweka watu hasira wakaweze tena kutoka kwa street waandamane, waharibu mali ya watu. Serikali waache uchokozi, walete watu pamoja na wakeze kupeana solution yenye inafaa. So nashukuru sana. Kwa community yetu naomba kwamba mkaweze kutulia wakati watu wanakuja kufanya the demarcation ama survey, mkaweze kuwasikiza, muwapee nafasi, msiwavamie, mtulie kwanza muone na muwasaidie wakaweze kujua hizo beacon ziko wapi, kwa sababu wao ni watu wametumwa kutoka kwa ofisi, hawajui area zetu ziko namna gani. So muwasaidie waone hizo beacon ziko wapi, na kama kuna kutofautiana tuache tukatofautiana kwa njia ya amani. Asante sana.
Langu jina ni Kipkorir Desmond Dud, kiongozi ya wanarika katika jimbo letu la Nakuru. Leo nimechukua nafasi hii kujumuika na wenzangu ili tutoe rambirambi kwa wale ambao walipoteza maisha yao kule Angata Barikoi. And for sure, I would want to join my friends and fellow leaders from Nakuru County to condemn such a senseless incident. The killing of our innocent people was so shameful, was so backward and primitive. To witness an officer in uniform killing innocent people to that number was so backward, and we really condemn with the strongest term possible. And we are calling upon the relevant authorities to handle such an issue with a lot of accountability. Losing such number of people in our society is a great loss. And we really thank those leaders who came out, who stepped out, who stood with those families, led by our majority leader, Aaron Cheruiyot. It was a good gesture. Also, I won't forget our Epo MP for Emurua Dikirr and other leaders. What you did today, what you did yesterday was a good gesture to our people and leadership. We want our leaders to come together and they should deviate from politics.
We've been witnessing our leaders when it comes to such situation, they capitalize on it so that they score their political mileage. But this time round, I want to say congratulations to our leaders. The issue of land dispute is so emotive, and it should be dealt in such a sober way. As my friend have said, there is what is going on at Mau. Demarcation is ongoing, and we call upon our residents and people who've been assigned to do it to fast track the whole process so that we avoid unnecessary volatile environment. Otherwise, I want also to remind our CS, in going into the future, we were able to see double standard in your presser. When it comes to such a scenario, you take time, give us an information which is well scrutinized for the sake of the public. You know, public can consume anything. So my people for Nakuru, as my slogan, Kalyet en emet, let's be peaceful people, be law-abiding citizen, and good things are coming. And also the government is ours. I want to tell the BS, the other regime, there was a lot of things which were not going the right way. I know PS Korir, you are competent enough. That is why you were given that opportunity to be in that position. Maliza hii maneno haraka haraka na watu wetu watulie. Otherwise, asanteni sana watu wa Nakuru, tutulie, tukue na amani. Be blessed.